Unajua tena Kenya na Tanzania kuna uhasama fulani, maana kwa Tanzania wanahisi kwamba wao ni bora kuliko wa Kenya.
Mpira kwa sababu na Mkenya nia na
Natangaza mpira mimi nikipenda. Mwaka 2006 nilikuwa nchini Ujerumani kwa muda wa siku 52, mimi na mwenzangu Ali Salim Manga.
Maanake unajua hizo mechi zote
Unajua Kiswahili na Kiarabu, baba moja mama moja, matumbo ndio mbalimbali. Kaka Jos Jack Oyoo Sylvester anaweza kusema kwamba ni mtangazaji wa mpira, ni msomaji wa habari, ni mwandishi wa vitabu sababu nimeandika vitabu vingi tu vya Kiswahili, ni mshauri nasaha, ni kinyozi. Waingereza wanasema jack of all trades.
Ndio maana ikakuwa ni Jack.
Oyoo Sylvester.
Kwanza kabisa,
Alafu unapotaja kwamba Jack Oyoo Sylvester, nakumbuka mwaka 2019 hilo jina liliongezeka ikawa sio Jack Oyoo Sylvester tu, sasa ni Jack Oyoo Sylvester HSC, Head of State Commendation.
kabla ya Head of State Commendation, Kaka Jos linatokea wapi?
Kaka Jos, unajua hapo ni kifupi cha, kwa sababu unajua mimi kawaida nilizaliwa, nikalelewa, nikasomea nchini Tanzania. Sasa nchini Tanzania unajua unapokwenda shuleni unaandika jina lako na jina la mzazi. Huwezi ukaandika majina yako matatu kwamba ni wewe, kwa sababu ulikuwa ukifanya kosa ni mzazi wako ndio alikuwa anatafutwa. Sasa mimi najua kwamba nilipofika Kenya sasa kuja kuendelea na masomo yangu katika shule za msingi nikaambiwa kwamba eti lazima nitumie majina mawili. Sasa ikawa ni shida kwangu, lakini kwa sababu haya majina matatu na naona kwamba ni majina marefu, sasa ndio nikajiita Kaka Jos, yani J Jack, O Oyoo na S Sylvester Jos.
Nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani Siaya, Siaya, Siaya Kababa, katika sehemu ambayo inaitwa sehemu ya Uyoma Kokwiri.
Siaya Kababa,
Ukifika pale katika ufuo wa Misori Beach, uulize nataka kumwona Kaka Jos, bila shaka utaletwa nyumbani, tutakaa pale, tutatulia, tutapikiwa matobosha, tutapikiwa mahamri na kadhalika. Basi kama ni kahawa ni kahawa, kama ni chai ya mkandaa pia itakuwa ni chai ya mkandaa.
bila kusahau Mbuta.
Hapo sasa utakuwa umefika, maanake pale Mbuta hukaangwa asubuhi, badala ya watu kula ama kunywa chai kwa mkate, hunywa chai kwa mbuta aliyekaangwa akawa mkavu. Takriban miaka kama 35 iliyopita, maanake wakati huo nilikuwa Homa Bay nikituma ripoti katika redio ya KBC. Ripoti yangu ilikuwa naituma na kila siku mwendo wa saa 3, alafu baada ya hapo ikawa kwamba nikaenda tena katika mambo ya kujiongeza katika mambo ya wanahabari. Kwa hivyo nilivuka mpaka nikaenda katika mji wa Mwanza nchini Tanzania, katika chuo fulani ambacho kinaitwa chuo cha Nyegezi. Kwa hivyo nikaenda kule nikajielimisha, kisha nikarudi tena Homa Bay. Niliporudi Homa Bay nikaona tena sasa mambo ya wanahabari wakati huo ilikuwa sio rahisi kujiunga na wanahabari. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimejiunga na ualimu, nikaendelea na kazi ya ualimu. Kama unataka namba yangu ya TSC ni 233941. Kwa hivyo ukigoogle utapata Jack Oyoo Sylvester. Siku hizi wazungumzaji wa Kiswahili ni kutoka Siaya Kababa ama kutoka sehemu za eneo la Ziwa Kuu. Kumbuka ndugu yangu kaka Wala bin Wala, kumbuka PLO Lumumba anazungumza pia Kiswahili kizuri sana. Kwa hivyo lugha, kwa mtu kufahamu lugha haimaanishi kwamba eti wewe umetoka sehemu fulani ati ndio utafahamu lugha. Wewe pia kwa mfano sasa hivi unapozungumza Kiingereza, unazungumza Kiingereza unakimenya, mtu hawezi kujua kwamba labda unatoka sehemu za Shamakhokho kule ama Khwisero. Mimi nakwambia ninapotangaza mpira, kwa sababu natangaza mpira mimi nikipenda. Na ukweli ni kwamba mimi wakati wote ambapo natembea huwa natembea mimi nasoma sana. Mpaka wakati huu najua vijana wengi huwa hawapendi kusoma, lakini lazima usome, lazima uwasikilize watangazaji wenzako wa mpira. Hasa mimi nilipokuwa nchini Tanzania nilikuwa nampenda sana mtangazaji ambaye alikuwa anaitwa Salim Bonde alipokuwa anatangaza mpira. Nakumbuka wakati mmoja nilitoka Homa Bay nikaenda mjini Kisumu na mtangazaji ambaye alikuwa anaitwa Charles Hillary alikuwa akitangaza ule mpira. Wakati mwingine mimi nilikuwa nawacha kutazama ule mpira ulionipeleka Kisumu kutangaza, na muangalia Charles Hillary jinsi alivyokuwa akitangaza, jinsi alivyokuwa ameishika ile bomba. Nikasema mimi pia Mungu moja, siku moja Mungu atanisaidia, nitakuwa mtangazaji. Na kweli takriban miaka kama 10 baadaye nikajipata nyuma ya bomba na Kiswahili changu basi na ile lugha jinsi inavyonyiririka, nikajipata kwamba kweli nafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu alinijalia, hicho ni kipawa. Mechi yangu ya kwanza kabisa, mechi yangu kabisa kutangaza ilikuwa ni kati ya timu ya Tusker na timu ya Gor Mahia katika uwanja wa Tusker wa nyumbani pale Ruaraka, na ilikuwa ni mwaka elfu moja elfu niseme ilikuwa ni mwaka elfu, wakati wa mashindano ya bara Afrika 1987.
Na ilikuwa mwaka gani?
Ehe. Gor Mahia na Tusker. Na wakati huu ilikuwa tunapanda kwenye Land Rover, gari fulani Land Rover tunapanda pale juu.
Ndio Obi Van.
Bas ile ndio sasa inaitwa OB van ile. Sasa ilikuwa tunapanda pale juu na baadhi ya mashabiki ilikuwa wanakuja pale, ilikuwa sio kuja kuangalia mpira, ilikuwa wanakuja kuangalia watangazaji kwamba hawa jina kwa vipi hawa wanafahamu majina ya watangazaji bila kuangalia kwenye karatasi. Fulani akichukua mpira wanasema fulani amechukua mpira. Sasa walikuwa wanafurahia sana, na wakati huo basi, kwa sababu redio pia ilikuwa moja, basi ndio ilikuwa baba na mama, kila mmoja ilikuwa lazima asikilize redio.
Tangazo ilikuwa gani?
Timu ya taifa Harambee Stars, nakumbuka kwamba mechi yangu ya kwanza, siwezi nikakumbuka mwaka, lakini nafikiria ilikuwa ni kama mwaka 2002, 2003 nilipokwenda katika nchi ya Namibia na timu ya taifa Harambee Stars. Kile ambacho siwezi kusahau kabisa kwamba Kenya tulikuwa tunacheza na timu ya Namibia katika uwanja wa 64 Independence. Na nakumbuka kwamba matangazo hayo nilikuwa nimetangaza. Kwanza kabisa nilikuwa nimefika pale, tukakaribishwa vizuri sana na balozi baadaye nikaja kusikia kwamba aliaga dunia, alikuwa anaitwa Joseph Saif. Sasa tukaenda pale nyumbani kwake, akatu shauri kwamba yeye mwenyewe alikuwa anafanya na serikali. Sasa akatuambia kwamba kaka Jose bwana, mimi najua zile senti ambazo umepewa hoteli za hapa ziko juu, maanake kulala siku moja ni kati ya shilingi 15,000 20,000. Kwa hivyo nitakupatia chumba hapa. Nikashukuru Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa ni balozi ambaye kusema kweli alikuwa na roho safi sana. Sasa tukaenda pale uwanjani, ilikuwa ni Kenya na wanacheza dhidi ya Namibia. Mpira ulipigwa hadi katika dakika ya 91 na sekundi 45, Kenya bila, Namibia bila. Lakini dakika sekunde 10 baadaye Francis Oduor,
Kila.
wakati ule sasa wa kuzuia mpira, walikuwa wanatushambulia, katika ile hali ya kuondosha ule mpira, ule mpira ukazunguka. Mlinda lango kuangalia, anakuta chuma kile kiko ndani ya wavu. Amini usiamini, wapo labda kama Francis Oduor atakuwa anasikiliza mahojiano haya, Francis Oduor alilia kama mtoto mdogo, kwa sababu ilikuwa imebaki sekunde 5 mpira uishe na matokeo yalikuwa ni bila kwa bila. Hiyo mechi siwezi nikaisahau katu aslan.
Na wakati huu mlinda mlango wa Namibia alikuwa mzuri, Ronnie Kanalelo.
Sana sana sana. Alafu kulikuwa na golikipa mzuri sana pia kutoka Sudan, pia walikuwa na pia na mlinda lango mzuri, na jamaa mwingine pia mlinda lango mzuri pia alikuwa anatoka Zanzibar na pia kutoka taifa la Zambia. Na tusisahau huo ndio wakati wa enzi ya Sianga. Maanake Sianga ye mwenyewe tunasema kwamba Mungu amrehemu popote alipo.
Abawa.
Maanake yeye alikuwa kwanza ni mweusi, anavaa jezi nyeusi, kaptura nyeusi, stockings nyeusi, alafu alikuwa anaongezea chepeo pia nyeusi. Sasa alikuwa katika lango, jinsi ulikuwa ukimwangalia we mwenyewe unaogopa hata kupiga ule mpira.
Anatisha tisha.
Alikuwa anatisha, maanake wachezaji walikuwa wanajua kwamba unapoingia katika eneo la mstatili ole wako. Ukiingia katika eneo la mstatili ole wako. Na wale vijana wa msaada Msalaba Mwekundu, wale first aiders wale, ilikuwa tayari wanaona mchezaji ameingia katika eneo la hatua 18 na Sianga yuko katika lango, ulikuwa unaona tayari wameanza kuandaa ile machela, kwa sababu walijua hapa tunamtoa mtu uwanjani.
Falipi.
2004 Tunisia, wakati Kenya tulikuwa tumewekwa katika kundi moja na taifa kama vile Burkina Faso, na nakumbuka kwamba ilikuwa tumeshindwa katika mechi mbili, lakini mechi ya tatu tukaishinda timu ya Burkina Faso. Wakati huo ndio wakati wa enzi ya kina Dennis Oliech walikuwa pale, wakina Mulama walikuwa pale, wakina Musa Otieno walikuwa pale, na tulikuwa katika town fulani ama mji fulani ambao unaitwa Bizerte.
nje kidogo ya Tunisia, takriban kilomita kama 85 kutoka jijini Tunis. Kwa hivyo tulikuwa pale, na hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kabisa nikipiga bismillah ya kombe la mataifa barani Afrika. Alafu hapo baadaye nikatangaza tena mechi nyingine nchini Ghana, nikatangaza nchini nyingine Misri, nikatangaza nchini nyingine ilikuwa Morocco, nikatangaza mechi nyingine ilikuwa Sudan na kadhalika. Kwa hivyo nimetangaza mechi nyingi za kombe la mataifa bingwa barani Afrika. Mimi na mwenzangu Ali Salim Manga alikuwa tunatangaza ule mpira, tukawaambia wachezaji wa kina Oliech kwamba sisi hatukuja hapa kusikiliza ama kutazama tu ama kutangaza jinsi ambavyo mnafungwa. Tumechoka kutangaza, manake nyinyi mkifungwa sisi lazima tutasema. Manake unajua ukweli, mwanahabari mzuri ni yule mwanahabari ambaye anakuambia ukweli. Kwa hivyo ilikuwa sisi tunatangaza kama tunafungwa, ilikuwa tunafungwa. Sasa baadaye ile mechi ya tatu ambao walicheza na Burkina Faso ndio wakasema hapana, leo kaka Jos utatangaza mabao, na kweli nikatangaza mabao. Kwa hivyo nilikuwa najihisi kwamba mambo yalikuwa ni mazuri, na hapo baadaye ikawa kwamba timu ya taifa ya Harambee Stars ilikuwa haiwezi kuendelea na yale mashindano, sababu tulipoteza mechi mbili tukashinda moja, ikabidi wachezaji warejee. Lakini mimi na mwenzangu Ali Salim Manga tulibakia katika jiji la Bizerte tukamalizia zile mechi, kisha kutoka pale tukaingia jijini Tunis. Unajua wakati mwingine unaambiwa kwamba wewe ukishachagua kuingia kazi ya polisi na umempata mama mzazi ama baba mzazi anauza chang'aa ama anauza bangi, kwanza utamshika, utampeleka kwanza aende akahukumiwe, alafu mambo haya mengine yatakuja kufuata baadaye. Unaona? Kwa hivyo lazima ile kazi, jinsi ambavyo ulikuwa umechagua ile kazi, ilikuwa pale ni kama umekula, tunasema umekula amini. Naona kwamba huwezi ukasema uongo. Umekula kiapo kwamba huwezi ukasema uongo, lazima utatangaza ukweli, iwe ni Harambee Stars imefungwa ama haijafungwa. Maanake ukiwa mtangazaji ambaye wewe unasubiri tu kwamba Harambee Stars kwamba lazima itashinda ama lazima wao ndio watafunga bao, iwapo kama wamefungwa mechi ya kwanza, wafungwe ya pili, wafungwe ya tatu, utatangaza nini? Kwa hivyo mwanahabari ni mtu ambaye yeye ni kioo cha jamii. Wale watu ambao wako nyumbani wanataka kusikiliza, wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nitakwambia jambo moja ambalo siwezi kusahau.
Ulimwona nini? Ulijifunza nini? Naam.
Kwanza nilijifunza mengi, alafu nikajifunza jambo ambalo ukiwa mtangazaji mzuri wewe ni mtangazaji mzuri. Kwa sababu nakumbuka tulipokuwa katika mji wa Bizerte, wale wanahabari unavyosema kwamba wale ni Waarabu na ilikuwa tunatangaza mpira. Sasa walikuwa wanashangaa sana. Mimi nilipokuwa natangaza mpira, wote walikuwa wanakuja na vinasa sauti wananasa ile sauti yangu. Nikichukua tena bomba kutangaza wananasa ile sauti yangu. Sasa ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Hasa mimi nikaja najiuliza kwa nini hao wananasa sauti yangu? Kumbe pengine walikuwa wamependa jinsi nilivyokuwa natangaza, pengine walikuwa wamependa sauti yangu. Basi sasa kesho yake kwenda pale tukaona kwamba wanahabari wengine wale walikuwa wakizungumza Kiarabu, kuna mmoja alikuwa anazungumza Kiingereza kidogo cha kubambanya bambanya. Sasa wananiangalia, nikamwambia my friend, what's wrong? What's wrong? You look me, you look me. Akanambia you for yesterday, Mulama Mulama go for your voice, for your voice in Radio Tunisia before Arabic program. Yani sauti yangu ilikuwa inatumika kama sigtune kabla wao hawajaanza kutangaza matangazo ya michezo katika lugha ya Kiarabu. Hilo ni jambo ambalo kusema kweli kilikuwa ni kibwagizo kile.
Kilikuwa kibwagizo kile.
Mimi nilishangaa Waingereza wanakuwa sasa hapo, manake lugha ilikuwa ni lugha gongana.
Ulitengeza hela kidogo, walikulipa ama?
Kama ningekuwa najua Kiarabu ama kama ningekuwa nimetembea na wakili wangu, nafikiria jamaa wangelipa ngwenje ambazo si kidogo. Lakini sasa lugha ndivyo hivyo tena. Nitaanza wapi, nitamalizia wapi? Kwa hivyo ilikuwa ni shida. Nikawapatia sauti yangu, wakaendelea hivyo mpaka tukamaliza yale mashindano. Tofauti kubwa kati ya wale wanahabari ni kwamba utaona kwamba wale wanahabari wa Tunisia na walikuwa hawa, yani mchezaji anapopata mpira ilikuwa wao wanazungumza maneno mengi sana. Walikuwa hawaelezei kwamba fulani ana mpira, fulani anakwenda labda katika eneo la hatari. Labda ilikuwa wakati ule mpira unapoingia katika ile eneo la hatari ndio ilikuwa sasa wanaelezea yale matangazo. Lakini ile jambo ambalo nilikuwa naona kwamba walikuwa wanaingia katika labda katika tarakilishi zao, wanaangalia historia ya timu, historia ya wachezaji. Kwa hivyo utangazaji wao ni sawa na ule utangazaji wa runinga, yani TV, kwa sababu wanafikiria kwamba kila mtu anaona ule mpira. Sasa ilikuwa ni zile historia tu za watangazaji pamoja na historia ya timu ndio walikuwa wanazungumzia zaidi, lakini kwamba fulani na mpira, fulani amempasia fulani, wao nafikiria hilo jambo ndio walikuwa wamependa sana nilipokuwa nikitangaza mpira, kwa sababu hata nilipokuwa nikitangaza wachezaji wao, yale majina yao nilikuwa nikiyatamka vizuri.
Maanake unajua Kiswahili na Kiarabu baba moja mama moja, matumbo ndio mbalimbali. Kwa hivyo mtaalamu wa Kiswahili Kiarabu hakikupi shida. Labda tungeendelea vile vile kuzungumzia juu ya kombe la dunia mwaka 2006, kwa sababu kombe la dunia mwaka 2006 nilikuwa nchini Ujerumani kwa muda wa siku 52, mimi na mwenzangu Ali Salim Manga. Hizo mechi zote tulizitangaza Kenya Kenya kutoka Ujerumani.
Kulikuwaje?
Ujerumani kwanza, watu wanasema pengine labda kwa Ujerumani sijui kuna ule ubaguzi wa rangi. Mimi sikuona ubaguzi wa rangi. Wajerumani ni wakarimu sana, walitukaribisha vizuri, na ilikuwa tunatangaza mechi moja katika mji fulani. Kama leo tuko Munich. Mimi kwanza nilikuwa naita Munich, lakini baadaye wakaniambia huo mji hauitwi Munich, unaitwa München. Sasa hapo nikawa nimejifunza kitu, ama ni Kaiserslautern, ama kama ni Dortmund, ama kama ni Berlin, hiyo miji yote. Sasa ilifika wakati kwamba mwenzangu Ali Salim Manga akaenda kusini, mimi nikaenda kaskazini. Kwa hivyo hizo mechi tulizitangaza na tulikaa huko kwa takriban siku 52. Kwa hivyo hilo ndio kombe la dunia mwaka 2006, na hiyo ni historia kusema kweli, siwezi nikasahau. Alafu uzuri ni kwamba mambo ya usafiri yalikuwa ni rahisi sana, kwa sababu walikuwa wanatumia zile treni ambazo zinakwenda kwa kasi. Kwa hivyo iliweza kutangaza mechi hapa leo, unamaliza hapa leo, kesho utatangaza mechi kilomita kama 1000 ama 1200 kutoka ule mji ambao ulikuwa unatangaza. Kwa mfano kutoka jiji la München kwenda Berlin ni takriban kilomita zaidi ya 1000.
Alafu baadaye unarejea hapa Kenya, River Road, msongamano wa magari, unajihisi vipi kama Mkenya?
Baadaye unarejea. Basi mechi inaanza Nyayo, bado wewe uko hapo katika ile roundabout ya Haile Selassie Avenue.
Unajihisi vipi wewe kama Mkenya mzalendo?
Oh, kwamba unajua kutangulia sio kufika.
Head of State Commendation.
Ndio, lakini unajua kutangulia sio kufika, tutafika huko. Unajua siku hizi tena tayari ndio hivyo, tunamshukuru sana. Kwanza namshukuru sana Uhuru Muigai Kenyatta kwa kunikumbuka. Jamaa wanasema kwamba nafuu ichelewe kuliko kukosa. 2019 akanipatia hiyo Head of State Commendation. Na nashukuru sana kwa sababu siku hizi Kenya tumeanza kuona barabara za ghorofa. Ilikuwa ni kama historia, lakini sasa hii baraste na juu kwa juu, ndugu yangu, watu wanapita chini, magari yanaegeshwa chini.
Barasi.
Ukitoka Westlands kwenda katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta itakuwa ni kama unapeperuka. Utakuta kwamba wakati mwingine unakuwa kwamba wewe labda umejifunza lugha ya Kiingereza, lakini hapa barani Afrika utafika mahali kujua kwamba Kiingereza chako pia hakikusaidii. Kwa mfano nyuma hapo nilipokuwa nchini Ghana mwaka 2008, ikawa kwamba timu ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza zilikuwa zimetolewa zote, ikabaki timu moja.
Kwani
Sasa ikawa kwamba ni timu ambazo zinazungumza Kifaransa peke yake. Sasa ikawekwa matangazo pale, maana yake kulikuwa kuna dhifa ya usiku, ilikuwa wametangaza, lakini walikuwa wameandika Kifaransa. Amini usiamini, sisi tulijua siku ilikuwa inafuatia kwamba jana watu waliburudika. Maanake mambo yote yameandikwa Kifaransa, hatukuelewa siki chochote. Tunaambiwa jana jana namna gani bwana, hamkuwa katika dhifa. Tunasema kwani ilikuwa wapi? Ambayo ilikuwa imetangazwa. Sasa wakati huo pia ukajua kwamba lugha pia ni muhimu. Kwa hivyo unapofahamu Kiingereza na unapofahamu Kiswahili usidhani kwamba umefika.
lazima pia kama mtangazaji ukilenga kutangaza mechi za kimataifa ujifunze lugha za kimataifa.
Lugha za kimataifa zipo, na pia nashukuru kwamba siku hizi pia Kiswahili imekuwa mojawapo ya lugha za kimataifa, na nafikiria wale ambao wanajifunza Kiswahili, wale ambao wanazungumza Kiswahili, wale watangazaji ambao wanatangaza mpira kwa lugha ya Kiswahili, siku za halafu, siku za mbeleni, naona kwamba mambo yatakuwa bam bam. Lakini unajua tena Kenya na Tanzania kuna uhasama fulani. Maana kwa Tanzania wanahisi kwamba wao ni bora kuliko wa Kenya, na Mkenya naye na Mtanzania, nakwambia Mtanzania si lolote si chochote katika mambo ya soka. Sasa timu hizi mbili zinapokutana, nakumbuka ni kama timu ya Gor Mahia inapokutana na timu ya AFC Leopards. Kuna wakati ambapo timu hizi zilikutana nchini Sudan, nafikiria ni 88 ama ni 89. Wakati ambapo Obwaka ambaye alikuwa anachezea Gor Mahia aliifunga timu ya AFC Leopards, na yeye ni Mluya.
William Obwaka,
Amini usiamini, kabla hajatua kwa ndege nyumba yake ilikuwa ikiteketea. Ndio.
unauzungumziaje?
Mtangazaji wa mchezo wa kandanda hivi sasa umepanda, lakini kuna wale watangazaji. Unajua unapokuwa mtangazaji kwanza ni lazima usikilize watangazaji wenzako wanatangaza mpira vipi.
Alafu lazima ujue, yani ujihami, kwa sababu huwezi ukawa mtangazaji mzuri iwapo kwamba wewe hujihami katika ile lugha ambayo unataka kutangaza nayo, hasa katika lugha ya Kiswahili. Mpira hautangazwi kwa lugha ya Sheng, labda wewe unatangazia Radio Ghetto ama kadhalika, wale ambao nasikia wamepewa vibali ya kuzungumza ama kutangaza mpira kutumia Sheng, lakini hivi vituo vingine vinatangaza mpira kwa lugha, na itakiwa iwe lugha mufti, iwe ni lugha ambayo inakubalika, lugha ya Kiswahili, ili kila mmoja awe na kuelewa. Sasa jambo la ajabu ni kwamba wakati mwingine utaona kwamba watangazaji wa kandanda huwa wanapenda sana kuigana. Unajua Odinga, wewe ukiamua kwamba unaniiga mimi jinsi ninavyo hema, jinsi ambavyo ninatangaza, pengine Mola Mungu amekupatia wewe kipawa kikubwa zaidi ya kile alichonipatia mimi. Sasa ikiwa wewe mimi chochote nitakachosema wewe unafuata yale ambayo mimi nasema, wewe unaiga mpaka sauti yangu, basi wakati wote yule Jack Oyoo Sylvester atakuwa juu na wewe utakuwa chini. Kwa hivyo kile ambacho ni cha muhimu zaidi, tumia sauti yako, uliza wajuao, sikiliza matangazo ya watangazaji wengine, chukua yale mazuri na wacha yale mabaya. Kwa ulikuwa umemtaja Truni, mtangazaji wa kandanda ambaye Drury, Peter Drury.
Peter Drury, mtangazaji yule.
Ule Peter Drury kusema kweli ni moja kati ya watangazaji ambao mimi nawapenda sana. Kuna siku moja alikuwa akitangaza mpira, basi kuna neno ama jambo fulani nilikuwa nimechukua kutoka kwake. Maanake alikuwa ametangaza mpira alafu akasema kwa Kiingereza akasema kwamba kama ingekuwa ni gari wakati huu tungesema kwamba gari iko katika gia nambari 5. Yani jinsi mashambulizi yalivyokuwa yakifanywa. Unaona bwana, sasa ile inakupatia zile hisia kwamba dereva ameendesha gari, amekimbiza gari mpaka amekwenda kuweka gia nambari 5. Unajua ukiweka gia nambari 5 mbwa akipita mbele basi potelea pote.
Inamaanisha kwamba utangazaji ni ubunifu, imekuwa sanaa.
Hakuna kushika breki sana. Lazima uwe mbunifu zaidi, maanake watu wanataka kusikiliza, watu wanataka kusikiliza, watu wanataka kusikia umesema nini. Sasa ni lazima uwe mbunifu sana, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ninapotangaza mpira huwa ni mbunifu sana. Kuna wakati nilikuwa nikitangaza mechi moja katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na nafikiria Tusker ilikuwa inacheza na Simba. Wakati huo Jacob Ghost Mulee somo wangu alikuwa ni kocha, na nakumbuka kwamba nilikuwa nikitangaza mpira kwa kutumia simu hii rununu. Maanake nakumbuka kwamba alikuwa akikimbia na wachezaji wakisherekea mpaka mimi namfukuza na niko hewani na ninatumia simu nikitangaza ule mpira. Sasa kuna wakati fulani ambapo vijana wa timu ya Tusker walipofunga bao, nakumbuka jinsi ile taswira ambao nilitoa pale mahali ambapo nilikuwa nikitangaza, manake pale ilikuwa tunatangaza nje, mashabiki wako pale, kulikuwa na RTD Radio Tanzania Dar es Salaam, kulikuwa kuna radio ambayo iko Mwanza wanaita mtambo mkubwa. Kwa hivyo kulikuwa kuna radio nyingi pale. Sasa kuna baada ya wao kufunga Tusker kufunga lile bao, mimi sijui jazba lile nipanda, yale maneno yalitokea wapi. Maanake niliangalia kando nikamwambia wasikilizaji, katika dakika ya 59 hapa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Tusker inafunga bao. Kocha Jacob Ghost Mulee anashangilia. Nje huku nikiona hata wale mbwa wa polisi ambao wako hapa wanatikisa mikia katika ile hali ya kusherekea. Tusker imefunga bao moja, Tusker bao moja, Simba bila. Wale wa Tanzania waliwacha kutazama mpira na kuniangalia. Alafu unajua Mtanzania akikusifia sana anakutusi. Anakuambia mamake mshenzi huyu Mkenya anatangaza mpira sana huyu. Wewe unafikiria umetukanwa, kumbe ndio umesifiwa ndugu yangu. Ama mshenzi, si mshenzi kwa mshenzi kwamba wewe hujui. Wewe mshenzi kwa sababu wewe ni mtangazaji bora. Sema yule Mkenya mshenzi sana yule kwa kutangaza mpira. Watangazaji buka vijana kwamba tusiwe na pupa, na unapoamua kwamba Waswahili wanasema kwamba ukiamua kuoga, ukishavua nguo na umeenda mtoni pale kuoga, alafu ukahisi kwamba kuna baridi, kisha kuna mtu mlimani pale anakuangalia, baada ya kuhisi kwamba kuna baridi ukachukua zile nguo ukazivaa, yule mtu mlimani anakuangalia pale mtoni, atafikiri kwamba wewe ni kichaa, kwa sababu kama ulikuwa hujaamua kwamba hutaki kuoga, ya nini kuzivua zile nguo? Sasa watangazaji wale chipukizi, unapoamua kwamba wewe unataka kuwa mtangazaji wa mpira, kwanza usikilize watangazaji wenzako, pili ujifunze sana, na silaha kubwa katika utangazaji wa mpira ni lugha, ndugu yangu. Kama huna lugha, basi usijitose katika hali ya utangazaji wa mpira, kwa sababu wakati mwingine maneno yatakuishia, utaishia kusema la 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 Sijui niseme nini. Sasa unajua kama useme nini, wewe ni mtangazaji, wanategemea kusikiliza kutoka kwako. Wewe mwenyewe unauliza wale wasikilizaji kwamba sijui niseme nini, sasa wao watakwambia nini? Kwa hivyo watangazaji wale chipukizi, mimi ningependa sana kwamba wajitolee muhanga, wafanye mazoezi ya kutangaza mpira, wafanye uchunguzi zaidi wa timu, wafanye uchunguzi zaidi ya watangazaji. Manake unapotangaza mpira, tuambie mchezaji labda ana umri wa miaka mingapi, kama ameoa, ana watoto pengine wangapi. Kuna yale mambo ambayo wachezaji pia wangependa kusikia, unaona bwana. Kwa hivyo natakia kila laheri wale watangazaji chipukizi ambao wanakuja, na nafikiria kwamba mambo hayaendi mabaya, lakini itabidi, maanake Waswahili anasema ukitaka kwenda juu basi waulize wajuao, na wanasema pia kwamba mzee aliyeketi kwenye kiti kama mimi jinsi nimeketi, naona mbali kuliko Odinga ambaye amepanda mti.
Asante sana kaka Jos.
Nashukuru sana bwana.
Amekuwa ni kaka Jos mwenyewe na mzigo wake sasa kuelekea Kitengela bana.
Sehemu za Kitengela.
Pambanaji wa siku nyingi sana. Hii ni Bonga Boli TV.
Bila shaka. Yes.
Masala ya michezo na mambo mengine ambayo yanatuhusu kwa ujumla.
Unaita Bonga Boli TV.
Bonga Boli TV, nembo halisi hiyo.
Yes. Jamaa watachoka, watatii. Shukran.
Shukrani sana. Asante.
Asante bwana.
Okay, majaliwa.
Haya.
Haya, sawa sawa.